Mbili. Tumenywa penalti hizi. Interview yako itakuja, interview yako itakuja.
Subiri kwanza. Wewe unamlaumu refa nini wakati
Interview yako itakuja. Interview yako sitakuja.
makosa ya makochi, kocha ndo tatizo.
Basi haya, mpe mic.
Ah, mimi naongea kweli.
Ongea basi ukweli, kaa hapa. Ongea ukweli.
Kocha ndo tatizo, kocha.
Ongea ukweli.
Na nini sinaongea?
Ongea ukweli.
Kocha ndo tatizo. Wewe Mutale au anafanya nini uwanjani? Wanafanya sio wala ruka ruka, unasemaje?
Sio mtu wa mpira bwana huyo.
Ah, sio mtu wa mpira wapi unasema unaniambia nini?
Sio mtu wa mpira.
Mutale wale wanafanya nini uwanjani? Yaani anatokea mtu mwingine ananiambia Mutale na wale wanafanya nini uwanjani? Sio kwa ruka ruka tu. Kwa staili kila mwaka tunafungwa na Yanga kila mwaka.
Bwana, hivi ndivyo hali ilivyo hapa mara baada ya kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, Yanga akipata bao 1-0. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kutoka hapa na tutapata nafasi pia ya kuzungumza nao. Nyuso za wanasimba kwa namna fulani ni kama hazina tabasamu, hazina furaha. Hii ni kwa jinsi gani ambavyo wameumizwa na matokeo. Bana wanasimba, njoo tuzungumze ndugu yangu. Uko vizuri? Bana wanasimba hawataki kuzungumza. Bana wanasimba. Bana wanasimba wanapita mbali kwelikweli, maiki hii wanaikwepa. Nikwambie tu mwanamichezo, hii ni kabla hata ya filimbi ya mwamuzi Ramadhan Kayoko kuweza kupulizwa, kundi hili la wanasimba linaendelea kumiminika kutoka nje. Bana Yusufu, tuendelee kupita hivi tuone namna ambavyo mashabiki hawa pengine wana lolote la kuweza kuzungumza kuhusiana na mchezo huu. Tazama wanasimba hao. Bana mwanasimba, njoo rafiki yangu, njoo rafiki yangu, zungumza. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umejichora mwenyewe.
Eh.
Matokeo umeyapokeaje? Lakini
Kusema kweli matokeo kama ulivyoyaona kwamba tumefungwa goli moja, tumejipanga, lakini sasa bahati haikuwa kwetu. Ile free kick kacheza Chama, bahati nzuri bahati haikuwa kwetu, wameweza kutuadhibu.
Kinyonge, mteja bado hujafuta
Ndio hivyo. Ndio mpira, ndio mpira.
mpira, umekubali?
Nimekubali. Wamejitahidi.
Bana, njoo zungumze rafiki yangu.
Asante.
Sawa, mwanamichezo, hilo ni baadhi ya. Njoo rafiki yangu zungumze. Bana, uko vizuri?
Bwana, siko vizuri. I say Yanga wanaendelea kutunyanyasa. Naweza nikasema hivyo, quality, game plan na execution. Mechi ya leo mimi kwa upande wangu sina yeyote wa kumlaumu. Lazima tukiri kwamba uwezo wetu ndio umeishia hapo, kwa sababu ni dabi ya 4 nadhani sasa hivi tunaenda kufungwa. Sasa imekuwa haina hadhi tena ya kuwa dabi. Lazima tukiri kwamba Yanga hatuwawezi, kwa sababu ukiangalia mpira tumeenda tumecheza vizuri, lakini madaraja ya wachezaji wetu ndiyo yametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sina yeyote wa kumlaumu, japokuwa mpira una maajabu yake, ishara tutaweza kuwa imara, lakini sasa hivi matokeo haya ni matokeo ya kuumiza sana na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa Simba. Mimi naweza nikasema pointi za leo Yanga ambazo amezivuna kwetu ndio zinampelekea uimara kwenye NBC, kwa sababu leo nikihesabia kwa michezo, japokuwa na mchezo mmoja mkononi, lakini ametangulia pointi 5. Naam, kwa hiyo ndio hivyo. Pia kitu kingine kiufundi kwa kocha wetu Fadlu, anashindwa kunusa hatari. Umeona kwenye mchezo wa leo timu imecheza vizuri sana, lakini kulikuwa kuna wakati unamuona kabisa Ahoua amechoka, alikuwa anahitaji mtu mbadala aweze kumsaidia kwenye namba 10, kwa sababu shida ya Simba inaonekana eneo la kiungo wanashindwa kutengeneza nafasi ambazo viungo wanaweza wakapiga zikaenda kufikia kwa Ateba. Peke yake Ateba hawezi, namba 10 ambaye anamfuatilia ndo Ahoua, lakini bado anaonekana yuko kwenye profile ya chini sana.
Sio mbaya, ni vizuri sana.
Unaondoka kabla hata filimbi ya mwamuzi rafiki yangu, si ungesubiri mpaka dakika 90 ziishe?
Mpira unauma, anashindwa kuvumilia machungu aliyokuwepo, lakini kwa sababu ndo Simba tumeichagua, acha ituumize, lakini ni matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Tunaenda kwenye NBC leo, mimi naweza nikahesabia kwa sababu tumetoka kudraw na Coast, ameshatuacha gap tayari Yanga la pointi 5, kwa sababu sidhani kama kuna mpinzani mwingine ambaye anaweza kuizuia Yanga hii yenye quality kubwa.
Mtaani huko vipi mtaani?
Hamna namna, tumeshakubali. Unajua siku zote ukitaka kwenda mbinguni lazima ufe kwanza. Tumeshakubali kufa kwanza, ili kusudi twende peponi.
Asante sana.
Asante pia.
Wanamichezo, hao ni baadhi ya wanasimba ambao wamepata nafasi ya kuzungumza nao na tazama namna ambavyo nyuso zao kwa namna moja ama nyingine zimesawajika kutokana na matokeo ambayo yamepatikana dhidi ya mtani wao wa jadi Young Africans kwa wakipoteza kwa bao 1-0. Wanalaumu kwamba pengine kocha angefanya hivi, angefanya hivi. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wanajisalimisha wao wenyewe au wanazifurahisha nafsi zao.
Bana, tupate nafasi ya kuzungumza na wana Simba. Bana, mwana Simba, mwana Simba. Bana, wana Simba hawataki kabisa kuzungumza. Kamera wanazipitia mbali. Nimpate mtu mmoja. Bana, njoo tuzungumze.
Mwanangu mimi leo sina story bwana. Mimi sina story.
Bana, watu ambao tumekuwa tukipata nafasi ya kuzungumza nao, lakini leo kwa bahati ama isivyo bahati wanakataa kabisa mazungumzo ama kuonekana katika kamera. Yote hii ni kwa sababu tu wamepoteza kwa bao moja kwa na kama unavyo kwa bao 1-0. Hao ni wanasimba ambao wameendelea kutoka hapa. Upande wa Yanga huko bado wao wanaendelea na kushangilia zile pasi ambazo zinaendelea, kwa sababu hawa kundi ambalo naliona ni kabla ya mwamuzi wa mchezo Ramadhan Kayoko kuweza kupuliza kipenga kile, kwa maana ya wanatoka ikiwa bado Ramadhan Kayoko hajaamuru mchezo huu kuwa umekwisha. Bana, wana Simba, wana Simba. Bana, changamoto kweli kweli. Changamoto kweli kweli kama ambavyo unashuhudia. Bana, mwana Simba, njoo uzungumze rafiki yangu. Mwana Simba. Na mwanzo hivi ndivyo hali ilivyo. Hivi ndivyo hali ilivyo. Huu ndio upande ule ambao ni maarufu kwa mashabiki wa Simba. Kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa wenyewe wana pande zao, kwamba kuna upande wa Simba na upande wa Yanga. Bana, uko vizuri? Bana, njoo tuzungumze ndugu yangu, uko vizuri?
Ah, niko fresh.
Pole.
Asante.
Matokeo umeyapokeaje?
Ah, kawaida tu. Kawaida, yeah.
Ndio mpira eh?
Ndio mpira.
Wewe unajua mtaani kule vipi?
Fresh. Ah?
Mtaani kule.
No, ana sielewi. Somo cha kumshukuru Mungu ni jioni sasa hivi. Ingekuwa ni nyumbani yani.
Moja kwa moja unaenda kulala.
Naenda nyumbani tu. Poa.
Kapumzike. Pole sana.
Poa poa.
Bana, hivyo ndivyo hali ilivyo. Watu wamepoa. Watu wamepoa kweli kweli. Bana, mama yangu huyo hapa nipate nafasi ya kuzungumza naye. Bana, mwana Simba, njoo uzungumze. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Pole kwa matokeo. Unajifuta machozi tena.
Ila refa wa kwao. Refa sio. Lile goli lilikuwa goli, tuliwafunga, wakasema offside.
Fanya kama unashusha pumzi kwanza. Utulize pressure.
Yaani kutulia siwezi. Nawaza mbali sana. Nimebeti hela nyingi
Kama shilingi ngapi umeweka?
kama 150,000.
Yote imeondoka. Bana, pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Na ulibeti kwamba Simba anashinda kuanzia bao ngapi?
2.
Bao 2. Na hiyo hela ilikuwa umeipata kutoka wapi?
Kazi zangu za kawaida lakini inaniuma. Unajua ile dada yangu inapouma.
150,000. Si mchezo. Na ulipanga kama ukipata pesa ukaifanyie nini?
Mambo mengi tu.
Lakini Simba imekuangusha.
Sana.
Kama ni lawama unampa nani leo?
Refa. Refa ndo katangusha zaidi, refa ndo kazidi yani.
Shukrani sana. Kapumzike. Bana, uko vizuri?
Safi kabisa.
Mbona unacheka wewe Yanga?
Ami Simba.
Wewe Simba.
Ndo matokeo haya.
Unajipiga kifua. Hebu jipige mara tatu usema mimi ni Simba.
Mimi mnyama. Mimi lunyasi kabisa. Sema tu makosa machache ambayo mwamuzi amefanya pamoja na mwalimu wetu kumtoa Kibu, ndio hivyo tumeadhibiwa, tumefungwa. Asante.
Hatupasi kulalamika, hatupasi kulalamika.
Hatuji tena uwanjani,
Hatupasi kulalamika. Sawa? Yaani ukijaribu kuangalia hii game ukijaribu kuangalia sisi wenyewe ndo tumeitupa mechi. Tulikuwa hatuna sababu ya kuingia kwenye mfumo wao. Tumekubali kucheza kama wanavyotaka wao. Sisi kila siku tunaimba, tunaambiwa tuna kikosi cha vijana, sio? Lakini angalia tumeenda kucheza kwenye mfumo ambao wanacheza wazee. Kila siku kwa staili tutakuwa tunalaumu marefa, tutakuwa tunapiga kelele, tunakuja sisi tunaumia. Lakini kiuhalisia tumepoteza mechi, bad luck. Hakuna lawama, sio kwa mwamuzi wala sio kwa namna gani. Tumecheza vibaya. Bad luck imeisha. Sisi tumecheza vibaya.
Mmeingia kwenye mfumo.
Unasema?
Mmeingia kwenye mfumo.
Unaweza ukasema tumeingia kwenye mfumo ni sawa kwa sababu wamepata matokeo wapinzani. Lakini ukijaribu kuangalia as a performance tumecheza, tumeonyesha, lakini tulichokifanya tumecheza namna wanavyotaka wao.
Sisi hatujaingia kwenye mfumo.